Vita. Kuna wengine wanatafuta dunia hii mali, na wanafikiri hii dunia tunaishi kutafuta mali. Huko na tajiri moja katika kitabu cha Luka 12, shamba yake ilizaa ngano, akasema roho yangu kaa, roho yangu kula, roho yangu furahi. Yaani yeye alifikiri amefika, shamba imezaa. Usiku wa Mungu akamwambia, halo mpumbavu wewe, leo ninahitaji roho yako, na vitu hivi vyote umewekea nani kwa hii dunia? Je, watu wanatafutanga nini? Wengine wanatafutanga nguo, hamisho, ngosrok, nguo na chakula. Nikawambia bado hawajasoma Biblia yao. Katika kitabu cha Luka 16 kulikuwa na tajiri moja, kazi yake ilikuwa kukula chai na chapati, akipenduka chai na chapati, na mavazi yake ilikuwa zambarau. Hata siku hizi nasikia wachungaji wanapenda kokoroch peke yake, yaani akipenduka kokoroch apenduke upande hii, yaani hamisho, chakula peke yake. Na kuna wengine wanavaa mzuri, mavazi yake ilikuwa zambarau, lakini yeye hakutafuta Yesu. Maskini wa maskini alikuwa akiishi chini yake, jina lake Lazaro. Hakuwahi oa, hakuna msichana angempenda hata sikor, kwa sababu ni mtu alikuwa na nyaril ama tangan, kwa sababu alikuwa na vinonda. Marafiki waliomtembelea ni maumbwa waliokuwa na mlamba usiku, lakini Lazaro alijua anatafuta nini. Alikuwa amempata Yesu Kristo. Kifo ikikuja inakuja plus. Kifo inasanya tajiri, inasanya maskini. Nafikiri matanga ya tajiri hata wangeita padri mkubwa Kenya mzima kumzika. Na huyu mtu ambaye anaitwa Lazaro, kwanza kama ingekuwa Kaurion ingekuwa shida sana, kwa sababu kama gotomia peace, kama hujai oa na kupata watoto, watakuzika mbaya, hawatakupitishia kwa mlango, watabomoa ukuta na wakupeleke Lawel. Hata padri angehudhuria angesema, mwinjilisti, zika huyu mtu haraka na huyu mtu aende. Nataka niseme mambo machache. Usijali, wacha hii jua inichome nijue niko siko. Kwa hivyo nataka niseme neno moja. Huyu tajiri na mavazi yake mazuri, hali matanga yake walilete padri hata kutoka ng'ambo, akamwaga maji matakatifu, lakini huyo hakujua anatafuta nini dunia hii, akaenda jehanamu. Lakini Lazaro alijua anatafuta nini, na yeye akaenda kifuani mwa Abrahamu. Leo ningependa kusema maneno yaliyo katika Zaburi ya 34 na mstari wa 4. Zaburi ya 34 na mstari wa